Wananchi, napenda kuwapongeza na kuwakumbuka waasisi wa muungano wetu huu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kwa kuweza kuziunganisha nchi hizi mbili. Sambamba na hilo, napenda kuwapongeza viongozi wa awamu zote kwa kutanguliza maslahi ya taifa mbele, kwa kuweza kudumisha muungano wetu hadi kufikia leo kutimia miaka 59 ya muungano wetu. Na ujumbe wa mwaka huu ni miaka 59 ya muungano, ni umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Hivyo basi, tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu ambao umeendelea kudumu, kustawi na kuimarika. Kwa heshima hii, sisi wanamkoa wa Kusini Unguja tumeyapokea maadhimisho hayo ya miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa moyo thabiti na mkunjufu, na tumeona shughuli hii ilivyofana katika kiwango cha matarajio ya walio wengi. Nawapongezeni sana. Leo hii tunasherehekea kuadhimisha miaka 59 tukiwa na amani na usalama. Leo tuna wenzetu maskini wa Sudani. Mmesikia hali ilivyo ya kusikitisha sana. Wenzetu hawako vizuri, hawajui nini la kufanya, watu wanaouana tu kiholela. Kwa maana hiyo, amani tulionayo ni tunu, tuitunzeni ili tuende vizuri katika nchi yetu hii.
Lakini sote ni mashahidi, toka tarehe 17 tumekuwa na shamra shamra hizi, tumekuwa tukisherehekea kwa aina mbalimbali. Kwa upande wetu wa mkoa wetu tumeanza na shughuli hizi katika swala zima la kupanda miti, tumefanya usafi katika sehemu zetu mbalimbali zikiwemo hospitali yetu ya Kitogani na sehemu nyingine. Lakini vile vile tulikuwa tuna mashindano ya mpira wa miguu, tumeanza wilaya ya Kusini, wilaya ya Kati nayo imefanya, na hatimaye jana tukafanya mashindano ya fainali. Nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenzangu mkuu wa wilaya ya Kati Mheshimiwa Marina kwa kubeba kombe lile. Asante sana. Lakini hata hivyo tulikuwa na kongamano, tulifanya kongamano letu, mheshimiwa alikuja kuzindua pale Mheshimiwa Haruna. Lakini jana katika ukumbi huu huu ambao leo umefura, tulikuwa na dua ya kuliombea taifa, lakini pia kuombea viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki na wale ambao wanatuongoza mpaka hivi leo. Na leo hii tupo katika kilele cha sherehe zetu hizi. Kwa hiyo mheshimiwa, kwanza kabisa bila kumsahau rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye anatuongoza na anatusimamia na kuhakikisha muungano wetu unaendelea kudumu, hasa katika swala zima la kusimamia amani, umoja na mshikamano uliokuwa nao. Kwa sababu bila ya amani, bila umoja, bila mshikamano, ukumbi wetu huu usingejaa, madarasa yasingejaa, hata huko nje kusingejaa. Kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ndio shahidi, watu waliokuwa nje ni wengi zaidi kuliko walikuwa ndani. Watu wetu wamehamasika, na yote ni kujua umuhimu na lengo la kudumisha na kuenzi muungano wetu. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ulijue hilo, usije ukaona mbona ukumbi mdogo. Watu ni wengi, ukumbi mkubwa, lakini watu ni wengi.
Kwa dhati kabisa tupo katika kuadhimisha maadhimisho ya Muungano, muungano ambao umesababishwa na nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Sisi wananchi wa mkoa wa Kusini tunatoa shukurani zetu kwanza kwa waasisi wa muungano huu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Abedi Amani Karume, ambao ndio wamesababisha kuwa na jina la Tanzania. Sasa kwanza, mkoa wa Kusini tunashukuru kwa waasisi hawa kufikiria kuleta muungano, na sisi watoto ambao Tulikuwa hatujazaliwa, labda wakati unatengenezwa muungano, bado muungano umetuzaa na unaendelea kutulea. Shukrani hizi tunaomba zifike kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini. Lakini pia
Zenj TV, tujivunie nyumbani.